Kuna ile hali ya watu kujidhalilisha wenyewe. Wewe unajua kabisa, sawa, jana tumezungumza hili jambo huko kwenye mahusiano. Mtu anakuambia nitumie picha ya miguu yako, na wewe unarusha tu, nitumie hereni, umevaa hereni gani, unatuma. Umependeza, lakini na picha zingine za ajabu. Alafu wewe hujiulizi, huyu mtu nitakuwa naye milele? Yaani kama ndoa za miaka 50 zinavunjika, ndio mahusiano ya wiki 2 wiki 3, halafu huyo mtu mkiachana kweli.
Umetuma picha nyingi sana.
Yani mpaka je, yani kabla ya kutuma jiulize, hivi huyu mtu nikiamua leo naachana naye, vitu vyangu viko salama na yeye? Hata hiyo simu yako imebeba mavitu kibao. Je, ikipotea bahati mbaya
Iko salama hii simu?
uko salama? Kwa sababu unajua hapa labda watu watuone, lakini simu kama hii mtu akiangalia ukiangalia hapa kwenye giza hapa hii simu yani kabisa inaonyesha nani yangu iko hivi.
Mafuta unasikiliza lakini
Kwa hiyo mtu akiiokota anafuatilia kule niliko, au hata kama unaweka namba. Mi ndio maana siku zote mi naambia watu tumia macho yako, tumia dole gumba, kwa sababu ni ngumu kufuata. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Password, mimi nikiwauliza hapa, lini umeupdate password yako?
Basi hapo hapo, kaka Mungi.